Tangazo, tangazo, nyumba inauzwa, nyumba ya kisasa kabisa kama unavyoiona hapo inauzwa. Nyumba hii iko jijini Mwanza, maeneo ya Lumala, maarufu sana kama kwa Tizeba. Nyumba hii ya kisasa imeshavutwa maji, nyumba hii ya kisasa imeshapigwa grill kama unavyoona. Ina vyumba vitatu, kimoja selfu na viwili vya kawaida. Choo cha public, shimo la choo maarufu kama simtenki liko tayari na choo cha ndani kinatumika. Imeshapigwa brandali, kiwanja kimepimwa. Changamkia nyumba hii sasa. Wasiliana nasi kwa kupitia 0769383848 au 0684996425. Narudia tena 0769383848 au 0684996425. Wasiliana nasi uweze kujipatia nyumba hii hapa. Bei ni maelewano. Piga sasa. Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Hii hapa Mkatavi TV, mpenzi mtazamaji, ni siku nzuri tena hii hapa tunakutana katika nafasi yetu hapa ya Damka na Magazeti, ikiwa leo ni Jumatatu mwezi wa kwanza mwaka 2018, tarehe 29. Hii hapa mpenzi mtazamaji, nikukaribishe tena katika nafasi nzuri yetu hii hapa ya Damka na Magazeti, na moja kwa moja bila kupoteza wakati nikuletee vichwa vya habari vya magazeti ya leo, nikianza na gazeti hili hapa la Mwananchi, wanakuambia hamahama ilivyogeuka hoja kampeni za ubunge, vumbi la uchaguzi laendelea kutimka siha. Pia wanakuambia UVCCM wadai kukamata gari la meya wa jiji. Hiyo habari unaipata katika ukurasa wa 3 mpenzi mtazamaji. Afu hapo nakwambia wawekezaji Vodacom wapoteza bilioni 350, vituo vya afya vyatishiwa kufungwa Mwanza. Afu pia wanakuambia bosi wa Kotu amtaka Kenyatta kuingilia mkwano. Umeona? Afu hapo kwa juu anakuambia Mbowe amshangaa msajili wa mahakama kwa kauli yake. Pia anakuambia mkazi wa Dar es Salaam kaa chonjo kwa wizi na utapeli. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Mwananchi. Tukiligeuza katika upande wake wa nyuma, hilo gazeti la Mwananchi katika upande wake wa nyuma, mpenzi mtazamaji, wanakuambia Boko Okwi gumzo kila kona, siri ushindi wa Yanga kwa Azam ni hii hapa, beki rasmi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hilo ni gazeti la Mwananchi mpenzi mtazamaji. Pia nikamate gazeti jingine sasa la Mtanzania. Mtanzania mwenyewe anakuambia rafu za uchaguzi za anza Kinondoni, CCM Chadema za tupiana lawama, dereva wa meya adaiwa kutekwa. Hiyo habari unaipata katika ukurasa wa 4. Afu pia anakuambia bodi za shule wasusa vikao kisa posho. Ukurasa wa 3 unaweza kuipata hiyo habari. Pia anakuambia Okwi Boko waipa jeuri Simba. Pia habari inapatikana katika ukurasa wa 32 wa gazeti hili hapa la Mtanzania. Afu pia anakuambia jaji mkuu aonya watumishi wa mahakama, Dr. Kigwangalla atoa tishio jipya Arusha, awataka wamiliki wa nyumba 83 kujiandaa kisaikolojia. Hiyo pia habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 4 mpenzi mtazamaji wa gazeti hili hapa la Mtanzania. Moja kwa moja tukiligeuza katika upande wake wa nyuma na kuambia Simba haishikiki, yaiua Majimaji 4-0, Okwi Boko tishio kwa nyavu. Afu pia anakuambia Diamond Vanessa mastaa wenye nguvu mtandaoni. Hiyo habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 27 wa gazeti hili hapa la Mtanzania. Afu anakuambia Yanga yaandika rekodi mpya. Mpenzi mtazamaji, ni gazeti la Mtanzania hilo, na moja kwa moja nikamate gazeti jingine hili hapa la Uhuru. Gazeti la Uhuru wenyewe wanakuambia wafuasi watatu wa Chadema mbaroni, yadaiwa walikuwa wakijipanga kufanya shambulizi kwenye ofisi za CCM. Mawasiliano nyeti ya mipango mzima ilivyopangwa ya naswa, gari la meya jiji la kamatwa, polisi Kinondoni wathibitisha. Afu kwa juu hapo nakwambia utozi ujenzi ukuta Marekani kukamilika Februari 7. Hiyo habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 2. Afu nakwambia pia mpenzi mtazamaji, Polepole avunja ukimya Lissu kupigwa risasi. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili hapa la Uhuru. Afu usikose pia hii habari wanakwambia Kigwangalla awatangazia kiama vigogo wastaafu. Hii habari pia unaweza kuipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili hapa la Uhuru. Alafu katika upande wa nyuma tukiligeuza gazeti la Uhuru moja kwa moja wanakuambia Mfaransa kwambia Mfaransa anza kwa makeke Simba, Boko Okwi wanacheeka, maskini Liverpool yaaga FA. Afu kwa juu hapa nakuambia ubingwa wa mtoa chozi Federer. Umeona, hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Uhuru. Katika upande wake wa michezo Nikamate gazeti nyingine la michezo ili hapa la Mwana Sport, wanakuambia huyu ni Okwi, yule ni Boko. Mourinho afunguka kitu kuhusu Sanchez. Afu anakuambia hapa Gadieri asimulia bao la maajabu. Kwasi akinukisha kwa Okwi, nyota Yanga wazikonga noti. Mpenzi mtazamaji, hilo ni Mwana Sport. Katika upande wake wa nyuma hapa wanakuambia safari ya Pochettino katika kiti cha Zidane imeiva. Alafu nakwambia kimenuka. Hapo katika picha kubwa unamuona huyu hapa mnyama Zinedine Zidane, mpenzi mtazamaji. Afu nikamate gazeti jingine ile hapa la Raia Mwema. Raia Mwema anakuambia Lissu na tafakari urais 2020 na washukuru wanachama wenzangu na wengine wote wanaonifikiria kuwa nigombee urais. Hiyo habari unaweza kuipata katika ukurasa wa pili katika gazeti hili hapa la Raia Mwema. Afu juu kabisa hapa nakwambia Zuberi Mtemvu Gwija alihama tano kisha akatikisa. Unaweza kuipata hiyo habari katika ukurasa wa 5. Pia nakwambia Salum Mwalimu Mtulia hawathamini wana Kinondoni. Pia hiyo habari unaipata katika ukurasa wa 12 wa gazeti hili hapa la Raia Mwema. Wanakwambia rais mstaafu amshambulia mwenzake kwa sasa Ikulu. Lowassa kujipima tena jukwani. Alafu pia anakwambia mawaziri kwa Kikwete walituchekea, walituchezea kama mawaziri wa Magufuli. Alafu anakwambia mapinduzi ya Cuba na mfumo mbadala wa demokrasia. Habari hiyo unaweza kuipata katika ukurasa wa 12 wa gazeti hili hapa, mpenzi mtazamaji, la Raia Mwema. Katika upande wa nyuma ile Raia Mwema ukiligeuza, wanakuambia soka daraja la kwanza ni moto. Diamond Platnumz anazidi kujitofautisha na wenzake. Afu juu hapo nakwambia mapinduzi ya Cuba na mfumo mbadala wa demokrasia. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Raia Mwema. Sasa nikamate gazeti jingine la Tanzania Daima ili hapo nakwambia Lowassa atikisa kampeni za CCM, Kigwangalla aibua zengwe jingine, Mtulia atambia namba ya simu ya Rais Magufuli. Afu juu hapa nakwambia CWT kutoa kauli walimu wa sekondari kuhamishwa. Pia nakwambia Mbowe kunguruma mtamboni leo. Afu pia nakwambia Simba hawapoi ligi kuu bara. Mpenzi mtazamaji, ni gazeti hilo la Tanzania Daima. Katika upande wake wa nyuma tukiligeuza, wanakuambia Simba hawapoi VPL. Pia nakwambia Yanga sasa gari limewaka. Kama unavyoona hapo mpenzi mtazamaji. Afu kwa juu anakuambia Nandy amjibu Ruby. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 11 wa gazeti hili hapa la Tanzania Daima. Nikapata gazeti jingine la michezo hili hapa la Bingwa. Bingwa anakuambia wahenga mambo ni moto, Boko Okwi watupia mbili kila mmoja. Alafu nakwambia hapa Rais Etoile du Sahel kuitajirisha Yanga. Umeona hilo ni gazeti la Bingwa mpenzi mtazamaji. Na moja kwa moja nikamate gazeti jingine hapa ni gazeti la Udaku hili mpenzi mtazamaji la Ijumaa Weekend. Ijumaa Weekend wenyewe katika ukurasa wa mbele kabisa hapo nakwambia aibu kubwa, wanaso wakifanya fuska kazini, yadaiwa mwanamke ndio mchezo wake. OFM yafungia kazi. Hiyo habari unaipata katika ukurasa wa 3. Kwa juu hapa nakwambia waziri ampangishia Lulu Diva mjengo. Muona tukigeuza katika upande wa nyuma wa gazeti hili hapo la Ijumaa Weekend wanakuambia mama anika siri ya Kanumba na Nabii Tito. Pia anakuambia mrembo atekwa achomwa sindano ya sumu, polisi wakili tukio kutokea waingia mzigoni. Hilo ni gazeti la Ijumaa Weekend mpenzi mtazamaji, ambalo ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya Jumatatu nzuri ya tarehe 29 mwezi wa kwanza mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, endelea kutufuatilia sisi, tunapatikana katika kurasa mbalimbali za kijamii kama Facebook tunapatikana kama Mkatavi wa Katavi, kwenye Instagram tunapatikana kama Mkatavi TV. Usiache kusubscribe, neno zuri kabisa hapo ambalo limeandikwa subscribe, au kama limeandikwa Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia. Bonyeza ili hapo neno na utakuwa umeshakamilisha usajili katika channel yako hii hapa nzuri, na utakuwa unapokea magazeti kila siku asubuhi hapa hapa katika channel yako nzuri hapa ya Mkatavi TV. Nikutakia asubuhi njema na Jumatatu njema mpenzi mtazamaji.
Amka na magazeti na Mkatavi TV.